Kuja hapa Mombasa, eneo la Mombasa, tumekuja kuangalia hali ya ujenzi. Kama unavyojua kwamba shirika la nyumba wameingia mkataba na kampuni ya Africa kwa ajili ya kujenga nyumba hizi za biashara pamoja na za makazi. Na nimefanya ziara, nimeona kuna majengo manne ambayo ni G+4 ambayo yanaendelea na wako katika ngazi ya msingi kabisa kule, na tumeona nondo tayari zimenyanyuliwa. Kama mazungumzo ambayo nilikuwa nawauliza, je, kwa sababu tunategemea ujenzi umalize Julai, lakini tunataka angalau Disemba tufungue angalau nyumba mbili kwa ajili ya kusherehekea mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar ya mwaka 64, na wameniahidi kwamba kwa hilo jengo japo moja tutalifungua. Kwa hivyo mimi nimefurahi kusikia ni hivyo, lakini itabidi sasa tufanye kazi ya usiku na mchana DG, tuhakikishe kwamba ikifika Disemba hilo jengo tunalifungua.
Mheshimiwa Waziri amesisitiza ubora wa nyumba na sisi ndo lengo letu pamoja na msimamizi wa mradi na mjenzi wetu Simba Developers. Tunahakikishia wananchi ambao ni wateja wetu nyumba hizi zitakuwa bora, nzuri na iko katika ya viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo tunawakaribisha tu wale wateja wetu ambao waliotiania kununua, tunawasisitiza wawahi, nyumba zetu zinakaribia kuisha kwa sababu tuna mkandarasi wetu na msimamizi wamekusudia mradi huu tumalize ndani ya wakati, na mradi uko wa miezi 15, mwisho wa katikati ya Julai 2024 tunatarajia kukabidhiwa mabloki yote, lakini pia kuna kukimbiza kwa bloki moja ambalo tunatarajia pia kulifungua katika sherehe za mapinduzi ya mwaka 24.
We are a contractor for this project, and as per agreement, commencement date is the 5th May 2023, and we are promising that we will submit and we will complete one block A within this year by December 23, and our target is to finish all structure work by March 2024, and we will hand over this project before the deadline given by ZHC.